Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Baada ya kumhimidia Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ni darsa ya Khulasatu Nuril Yaqin katika juzu hii ya kwanza, na leo tuko katika darsa ya 13. Tunazisoma zile halatul arabi qabla alislam, hali za Waarabu kabla ya Uislamu kuja. Kwa tunasoma halatul arabi, hali ya Waarabu kabla alislam, kabla ya Uislamu. Kana alarabu qabla alislami mushrikin, walikuwa Waarabu kabla ya Uislamu ni washirikina. Yaabuduna alasnama, walikuwa wakiabudia masanamu. Wayuqaddisunaha, na walikuwa wakiyatakasa. Wakanu yaktuluna auladahum, na walikuwa wakiwaua watoto wao. Khaufan min aljui walfaqri, kwa kuhofia njaa na umaskini. Wayadfinuna banatahum wa hunna hayatun, na walikuwa wakiwazika mabinti zao, yani watoto wao wa kike, nao wakiwa hai. Khashyata al-ari wal-aib, kwa kuchelea fedheha na aibu. Wakanu mutanafirin, na walikuwa ni wenye kutapanyika, jambo lao halikuwa moja. Mutashajirin, walikuwa ni wenye kugombana. Yuharibu ba'dhuhum ba'dhan, walikuwa wakiwapiga vita baadhi yao baadhi ya watu wengine. Liauhal asbabi, kwa sababu ndogo zaidi, yani sababu ndogo tu tayari kunazuka vita. Kwa hiyo walikuwa yuharibu ba'dhuhum ba'dhan, wakipigana vita wao kwa wao. Liauhal asbabi, kwa sababu iliyokuwa ndogo zaidi. Asilatu, maswali. Madha kana alarabu yaabuduna qabla alislam, kitu gani walikuwa Waarabu wakiabudu kabla ya Uislamu? Limadha kanu yaktuluna auladahum, kwa nini walikuwa wakiwaua watoto wao? Limadha kanu yadfinuna banatahum, kwa nini walikuwa wakiwazika mabinti zao wakiwa hai? Hal kanu muttafiqin, je, walikuwa ni wenye kuwafikiana wao kwa wao au walikuwa ni wenye kukhitalafiana, mitapanyiko na ugomvi? Sasa mwanafunzi, unatakiwa ujibu maswali haya kama somo letu lilivyotangulia. Alkhulasa, majibu yake sasa. Kana alarabu qabla bi'ithatihi, walikuwa Waarabu kabla ya kutumwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mutanabidhina mukhtalifin, ni wenye kufarakana, ni wenye kukhitalafiana. Yadhribu ba'dhuhum riqaba ba'dhi, baadhi yao wakipiga mashingo ya baadhi ya watu wengine, wakifyekana, wakikatana mashingo yao. Wakana aktharuhum mushrikin, na walikuwa wengi wao ni washirikina. Yaktuluna auladahum wa banatahum, walikuwa wakiwaua watoto wao na mabinti zao. Leo tutakoma, kisha darsa inayofuatia itakuwa ni darsa ya 14. Tutasoma ad-da'watu sirra, dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiifanya kwa siri. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.